Kizaazaa kimezuka katika kijiji cha Bondeni, kaunti ya Nakuru, ambapo familia ya jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 60 imepeleka mwili wa marehemu hadi kwenye duka moja la jamaa anayedaiwa shilingi 400,000 na marehemu. Nampisha mwanahabari wetu Marian Nyambura atusimulie.
Na Mwanahamisi, ni kwa kweli kwamba takriban tangu mwendo wa hii leo asubuhi, takriban masaa 3 hivi, mwili wa jamaa huyo ambaye ni mwenye umri wa miaka 60 anayefahamika kama Richard, mwili wake uliletwa hapa na familia yake wakisema kuwa jamaa mwenye hoteli hiyo anadaiwa 400,000. Kwa hivyo kufikia sasa tu tumeshuhudia kizaazaa ambapo wakazi wamewasili hapa, vile vile pia maafisa wa polisi wakiwasili hapa kutathmini hali halisi. Lakini nizungumze na jamaa wao ama jamaa wa familia hii aweze kutupa kwa kina nini haswa wanachotaka kutoka kwa jamaa huyu ambaye tumearifiwa na anafahamika kama Baba Martin ambaye anadaiwa 400,000. Pengine ukianza tu na jina lako nieleze ni nini haswa kama familia ambayo mngependa kutoka kwa jamaa huyu, mbona hii leo tuone kizaazaa kama hii?
Mimi naitwa Benson Tono Mobegi. Natoka sehemu ya Nyamira, Kisii, Nyamira, Kebirigo. Mwenye amekufa ni anko yangu. Mimi ndio mchukuu mkuu ama mtoto wake mkubwa kwa nchi nyingine. Sasa anko yetu aliugua kwa siku 2 na akaaga dunia. Then kutoka hapo tukaanza kupanga mipango ya kumpeleka nyumbani, na hapo ndio tulikuja tukajua alikuwa mwendeshaji wa pikipiki. Na hii pikipiki alikuwa anaendesha bado alikuwa amefanya merry go round chama ya wanabodaboda. So alikuwa amewekeza pesa kwa huyo Papa Martin. I think alianza mapema miaka 5 ikienda nyuma. So pesa yake yote approximately ilikuwa inafika around 400,000. Papa Martin alimpea pikipiki. Hiyo pikipiki alimpea ako estimate ni pesa ngapi? But kwa kifamilia sisi tuna estimate around 150,000 kwa sababu ni hizi pikipiki mpya. So kutoka hapo venye ameaga dunia tuliambia Papa Martin akuje ndio atuelezee pesa ngapi amewekeza na kama alimpea pikipiki ni pesa ngapi imebaki. Hajawahi onekana kwa mazishi. So tumepanga mipango mpaka tukafikia leo kutoa mwili. Hii mwili kuitoa tumeitoa mochari tuipeleke kwa kana hapa kambi Somalia. So tukaamua kupita kwa hii barabara. Kufika hapa tumeipiwa simu hapa katikati hivi tukikuja, then kufika hapa gari kasima. Sasa gari kusima ndio uendeshaji bodaboda wakasema hapa anko yetu alikuwa analeta pesa yake hapo na wao wajui kama alilipwa. So ndio sasa tukajua pesa yake iko wapi hapa. Then sasa kutoka hapo tumejaribu kuita mwenye hii nyumba akuja atuelezee venye tutafanya, ameepa. Mama anasema ameenda polisi. So I think maafisa wa polisi wamekuja, tumejaribu kuongea na wao, wamechukua watu wengine wa familia wameenda kuandikisha statement. So far so good. Sisi kitu tunatai ni haki ya anko yetu, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ngumu, kazi ya pikipiki usiku na mchana ikuangi rahisi. Na kupata shilingi 400,000 saa hii hata uambiwe upande hivi, huwezi kuipata kama imeanguka unless ufanye kazi. Sasa actually kitu tunataka ni haki. Ni huyo mzee ajitokeze aseme venye atalipa pesa ya anko yetu na venye atampea logbook ya pikipiki hiyo yenye alimpea.
Na kama naje kama hana hiyo 400,000 ambayo mnataka kwa sasa?
Kama ana 400,000 atajicommit. Sisi hatuna shida na yeye, ni akuja ajiandikize because wakifanya merry go round sisi hatukukuwa. Yeye na anko yetu ndio walikuwa wanajua venye wanafanya hiyo biashara. So kitu wanafaa afanye ni akuje ajieleze. Kama hiyo pesa iko aseme hii ndiyo alimpea pikipiki wakapigiana hesabu ikapaki hii, then kutoka hapo ile ingine imebaki atatuambia venye atailipa, kwa sababu estimate ya pesa tunahesabika tukitoa ya pikipiki is around 200 and something thousand. So ni ampe either ajicommit na logbook ya ampe logbook na ajicommit na pesa kidogo yenye takubali hii mwili itoke hapa, ama aenda andikize apeleke title deed ya shamba yake apeane kwa polisi ikae pale, akimaliza pesa then kutoka hapo sisi hatuna shida, amalize pesa achukue logbook, title deed yake.
Shukran. Nizungumze tu kwa sekunde chache na mzee wa kijiji, ukitueleza ilikuwa saa ngapi, mida ya saa ngapi hivi ambapo mlishuhudia kizaazaa hiki?
Ama kweli kwa majina mimi naitwa Manpati ama Patrick Zadi. Mimi ni mkazi wa Bondeni na mimi ni mzee wa Bondeni. Na hivi siku ya leo tumeamuka asubuhi na mwendo wa saa 4 hivi Tuliweza kuona gari na watu kadhaa ambao kwamba walileta mwili ikaweza kuingia kwa nyumba ya biashara ya mzee Baba Martin, na hapo ndio tuliweza kusongea, na hapo tukaanza kuelezewa kinachojiri ni kwamba huyu mzee alikuwa ndani ya Getate ama ile merry-go-round ambayo kwamba alikuwa ni mzee ambaye ni memba, alikuwa amepeana shilingi 400,000, na sasa huyu mzee aliweza kumlipa shilingi 100,000.
Hebu nikukatize kidogo, tueleze huyu Baba Martin ambaye mnatueleza anaitwa Baba Martin. Je, ni mara ya kwanza ambayo ako na deni kama hii ama vipi ambapo?
Ama kweli mimi mkazi wa Bondeni ama mzee, mimi nimeshuhudia visa vingi sana vya wanagetate ambao wanakuja kudai mzee. Ya leo ndio imevunja rekodi, maana ameletewa marehemu sasa. Na siku zote amekuwa akiletewa watu wa kumtisha, watu wa kumpiga, watu wa kumfuruga mpaka kwake nyumbani, hadi wanamfuruga mpaka police station. Lakini ile deni ambayo kwamba anadaiwa mzee ni deni kubwa, na yeye mwenyewe ameshindikana kuweza kukomiti au kujikomiti kwa hao watu. Kwa hivyo huyu mzee wameambiwa kuwa ikiwezekana alipe, apeane gari yake moja, ama auze gari yake moja aweze kulipa watu madeni zao. Lakini mzee ameshindikana, maana ana gari tatu, na kuna wale ambao wanadai title deed, na kuna wale wanaodai logbook za gari na za mapikipiki, na kuna wale ambao wanadai pesa taslim ambayo kwamba mzee aliweza kuchukua. Kwa hivyo
Asante. Naam, Mwanahamisi, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa. Tutazidi tu kusubiri kujua kile ambacho maafisa wa polisi kutoka kituo cha Bondeni watasema kuhusiana na swala hili zima. Kile ambacho tunaarifiwa ni kuwa baadhi ya familia, jamaa wa familia hii wameelekea katika kituo hicho kurekodi, kuandikisha taarifa kuhusiana na swala hili zima, na tutasubiri tu kujua ni jinsi gani ambavyo watatatua. Ila kile ambacho tunaarifiwa ni kuwa jamaa huyu mwenye umri wa miaka 60 anatarajiwa kuzikwa hapo kesho. Kwa hivyo familia wamesema tu watasubiri pale tu ambapo jamaa huyu ambaye anafahamika kama Baba Martin atatoa fedha hizo, basi ndio wataanza safari kutoka Nakuru kuelekea hadi Kisii kwa mazishi ya jamaa huyu ambaye anafahamika kama Richard.